Naam. Mkuu wa wilaya ya Serengeti Dr. Vincent Mashinji amesema serikali itawachukulia hatua wazazi wenye tabia ya kuwaozesha watoto wadogo, hali inayosababisha watoto kukatisha masomo na kushindwa kuzifikia ndoto zao. Sospeter Mabirika ana undani wa taarifa hii.
Kauli hiyo ameitoa Dr. Vincent Mashinji, mkuu wa wilaya Serengeti, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mara Ally Hapi katika mahafali ya 10 ya kidato cha sita shule ya sekondari Nata.
Na katika wilaya ya Serengeti tumeweka msimamo, na kama mmesoma hivi karibuni, juzi juzi hapa, kuna wazee machachari sana wamechukua mtoto wa miaka 16 na miaka 10 wakamfungisha ndoa. Serikali bado inafanya mazungumzo nao ili iweze kujiridhisha lengo la ndoa ya hawa watoto ni nini. Sasa watu wanaofungisha watoto wadogo wanaotakiwa wawe darasani ndoa, tunaanza kujiuliza lengo lao ni nini? Lakini palipo na watu wazima hakuna litakaloharibika. Tutaendelea kuhojiana kwa miaka kadhaa, tutaelewana tu. Tumeagiza kidogo wenzetu wa mahakama wajaribu kuongea nao waweze kupata ufafanuzi. Wasipoelewana vizuri, tutaomba wenzetu wa magereza nao waweze kuongea nao. Wasipoelewana vizuri, tutaomba na wenzetu wa ustawi wa jamii waweze kuongea nao. Nadhani mwisho wa siku tutaelewana. Lakini nitumie fursa hii kusema kwa wazazi wa wilaya Serengeti, ndoa za namna hii hatuzitaki. Waacheni watoto wakue, wachague wachumba wao kama wao watakavyopenda.
Evocatus Guzuye ni kaimu afisa elimu sekondari wilaya Serengeti, anaeleza shule zilivyojipanga kufanya vizuri katika mtihani, huku mkuu wa shule hiyo Mwema Walioba akieleza changamoto za shule hiyo.
Leo tulikuwa tunafanya vitu ambavyo kwa hakika maandalizi yaliyofanyika tunatarajia sasa kuingia katika tano bora, ambapo wanafunzi wameandaliwa ipasavyo, na bado katika mwezi mmoja uliobakia tumeweka mikakati mahususi.
Lakini pia tuna upungufu wa mabweni na vitanda. Wanafunzi hawa mnaowaona wanapendeza hapo, kuna baadhi yao wanalala chini. Hali hii inapelekea msongamano wa wanafunzi katika mabweni. Tuna jumla mabweni matatu ambayo hayatoshelezi idadi ya wanafunzi tulio nao.
Baadhi ya wadau wa elimu wamewaomba wazazi kuchangia chakula shuleni ili kuongeza ufaulu wa wanafunzi.
Wazazi wengi hili swala hawajawa nalo mwamko kuweza kuchangia chakula kwa ajili ya wanafunzi.
Mtoto anapopata njaa, hata mwalimu akifundisha kwa bidii kiasi gani, mtoto hawezi kumsikiliza kwa sababu anawaza njaa.
Kwa upande wa wahitimu, anaeleza alivyojipanga kufanya vizuri katika mtihani huo.
Sisi kama form 6 tumejiandaa sana kwa ajili ya mtihani wetu wa mwisho, kwa sababu kwa mwezi uliobaki tunafanya mitihani mingi na kufanya vitu vingi ili kujiimarisha katika matokeo yetu.
Tumejiandaa vizuri na mtihani wangu, nategemea kupata 1 ya 3.
Hivyo tunatarajia kuendelea kuitangaza shule yetu kama ilivyo ahadi tulizozipanga sisi pamoja na walimu wetu.
Nikiripoti kutoka Serengeti, Sospeter Mabirika, Star TV.